Tangu shule zifunguliwe, watoto walio na ama wazazi walio na watoto wenye mahitaji maalum wamejipata taabani kwa kukosa nafasi za watoto wao. Familia moja imejipata katika njia panda baada ya mtoto wao kukataliwa shuleni kwa sababu ya changamoto za kupooza akili.
Kama mzazi yeyote yule, Duncan Kea na mkewe walifurahi wakati mwana wao mwenye umri wa miaka 4 na anayeugua ugonjwa wa tawahudi au autism alipata nafasi ya shule moja katika eneo la Lang'ata. Mwana wao akiwa hawezi kuzungumza, walilazimika kuuliza maswali mara kwa mara kwa wakuu wa shule ya Shree Cutch Satsang Swaminarayan Academy kujua iwapo walikuwa tayari kumpokea.
We kept asking, we kept calling, like, do you want to do an assessment? Do you want to meet the child first? Because it is very easy to say, I can do it when you've not met the child. And they told us, no, don't worry.
Baada ya kutimiza mahitaji ya shule, walilipa karo ya shilingi 54,000 na tarehe 4 mwezi Februari Luka akaingia shuleni.
We actually parked somewhere in a restaurant, like less than a kilometer away from the school, because we're anxious as parents. We're like, he might have a meltdown and they will not know what to do. So in the evening, we go and pick. We ask the teacher, how was he? He's like, oh, he was hyper, of course, all over the class. We're like, okay, day two, same thing.
Mwalimu wake alitoa ripoti kama hiyo kwa siku zilizofuata na kuandika kwenye shajara yake. Lakini siku ya 4 wasimamizi wa shule walimuita Duncan na mkewe na kuwaeleza kuwa shule haikuwa tayari kumshughulikia mtoto wao, hivyo basi ni vyema wamuondoe au wawe wakimleta mara 2 au 3 kwa wiki.
What does it mean? Have you suddenly acquired the skills to take care of him for 2 to 3 days? No. So are you just going to put him in the playground, make him run around? I come and then you tell me he's had a good day.
And I asked them, look, so are you telling me if I bring my child here 2 or 3 days a week for the rest of the term, after the term, what am I supposed to do? Like, you look for another school. So I'm like, so you just want to consume the school fees? They're like, yes.
Tulipofika shuleni kupata majibu kuhusu swala hilo na kujua majibu yao ya barua kutoka kwa wakili wa familia hiyo kuhusu iwapo watarejesha karo au la, msimamizi wa shule alidinda kuzungumza nasi. Hata hivyo, wakili wa shule hiyo kupitia barua alisema kuwa atatoa mwongozo baada ya kushauriwa na bodi ya shule. Masaibu yaliyoikumba familia yake Luka katika shule hii siyo ya kwanza kushuhudiwa humu nchini, kwani punde tu babake alipoandikisha taarifa hiyo kwenye mtandao wake wa Twitter, wazazi wengine walielezea kupitia masaibu kama hayo na shule zingine.
In fact, one director told me, what to keep parents away from bringing their kids to our school, we charge them more than the other kids. These kids are not, they are not going to use textbooks. Some teachers even tell the director, usitulete.
Last week he had meltdowns and he was not even eating because in his mind, his routine had been completely messed.
So a unit should be introduced per school to cater for the needs of these kids. Most of the schools I call tell me we only take 2 kids per class. The ones who do the integrated system only take like 2 or 3 kids in a class. And they tell me for now the class is full.
Watoto kama Luka hupitia changamoto nyingi za kukua. Kwa sasa mwalimu wake wa nyumbani anatumia muda wake mwingi kumsaidia Luka kutengeza vitu kama hivi ambavyo anapenda. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.